Mida saa 6 usiku nilisikia kishindo kikubwa kikilia hapa, umeona, nikajua labda watu wenye kilemu wanalipua ule usiku. Baada ya dakika 5 wakaja watu wakisema, bwana, kuna wenzetu wamefukiwa, umeona, pale mgodini, umeona. Kwa hiyo tulivyokuja tulikuta watu wamefukiwa, tukaanza jitihada za uokoaji. Kwa siku ya kwanza tukafanikiwa kutoa kwanza maiti moja, ndio ilikuwa ya kwanza.
Hapa mgodini Kitunda, tatizo ni kwamba ambalo kwamba limeweza kusababisha maafa makubwa. Ndani ya siku 4 zilizopita kuna mvua ilikuwa imenyesha majira ya saa 10 jioni. Mimi mwenyewe nilikuwa nipo duarani. Ina maana ile mvua ilivyokuwa imenyesha ilikuwa ni kubwa sana. Na isitoshe hapa kuna maduara mengi ambayo yamechimbwa bila hata mpangilio aina yoyote kutokana na ule mkanda jinsi ulivyokuwa umekaa. Na ile mvua ambayo ilikuwa imenyesha kuna maduara mengi ambayo hayajawekewa maturubai aina yoyote. Kwa hiyo ilisababisha ile mvua kubwa kuingia maji mengi sana chini. Ndipo iliposababisha na huu udongo jinsi ulivyo, iliposababisha kwamba kuleta maafa ambayo yaliyokuwa yametokea yale pale juzi. Ina maana siku mvua imenyesha usiku wake ndio tukio lilikuwa limetokea.
Humo idadi ya watu ambao walikuwa mle shimoni haijulikani, isipokuwa kwenye shimo moja ambalo liko upande wa magharibi hili kulikuwa kuna watu kama saba mafundi walikuwa wanafunga funga mle. Katika ile hali ya kupanda, mmoja ndio akawa amejiokoa, wengine ndio wakawa wameshikiliwa, wamenaswa. Kwa tukio hili ilikuwa ni uzembe wa uongozi, kwa sababu uongozi ulikuwa hauhusiki vizuri, kwa sababu huwa kuna watu mainspector ambao wanatakiwa kujali maduara yale yanachimbwaje. Sasa kuna vijana wale wahuni wanajiita manyani, wanapoachiwa tu holela holela, wao huwa hawasubiri kwamba hili duara limefika duara la nani, wanavamia tu, wanaingia mle wanapiga kiholela holela. Sasa ile hali ndio inasababisha mashimo yanapigwa kiholela na watu kupoteza maisha. Ni wale wale waliopoteza maisha ndio hao hao manyani. No, lakini wanaochimba kistaarabu, mashimo waliochimba kistaarabu bado ni mazuri na watu wanaweza wakaendelea tu kufanya kazi vizuri bila shida, kwa sababu kuna matimba wanafunga, wanaimarisha usalama mle ndani.